Maashira alhadhirin, khutba yetu imebeba unwani ya kwa nini tumsherehekee Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama kwa nini tumtangaze Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dasturi tukizungumza kwa nini tumtangaze, ni maana tunamtangaza Mtume, na tukisema tunamtangaza, kinachotangazwa ni kitu kisichojulikana. Hivi kuna haja ya kutangazwa Mtume? Mtume ambaye kwamba emeshatangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tangazo gani letu litakuwa ndio la kumtangaza Mtume kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala emeshamwambia warafa'na laka dhikrak. Mwenyezi Mungu ameshanyanyua utajo wake. Hivi mtu alonyanyuliwa na Mwenyezi Mungu, sisi tunaweza kumnyanyua vipi? Katika tabu ni kumsifu Mtume Muhammad, sababu yeye amesifiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi sifa gani tutamsifu iwe imelaik, imekuwa sawa na sifa alosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni sifa gani? Ni uzuri gani tutakao kumpamba Mtume ambaye kwamba mtume huyu ameshapambwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu alimuumba, akamtengeneza, akamchonga akachongeka, akampamba akapambika, akamjaza akajazika. Hivi kuna mapungufu gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaacha eti sisi ndo tukamilishe? Sasa ikiwa hana mapungufu kwa kupambwa, ikiwa hana mapungufu kwa kusifiwa, ikiwa hana mapungufu kwa kutangazwa, je, kuna haja ya sisi kumtangaza? Je, kuna haja ya sisi kumsifu? Je, kuna haja ya sisi kumpamba? Jibu unaweza ukaona kwamba hakuna haja, lakini jibu kuna haja sana ya sisi kumfanyia hayo. Kwa sababu, kwa nini tumfanyie? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshanyanyuliwa. Acha kumlinganisha mtume na sisi, bali mtume na mitume wenzake utaona tofauti. Huyu ndiye Nabii Musa alayhi salam anamuomba Mwenyezi Mungu akimwambia, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Nabii Musa anaomba huku Mwenyezi Mungu hamjibu Musa. Anamwambia Mtume Muhammad, alam nashrah laka sadrak. Inshirah aliyoiomba Nabii Musa tayari anapewa mtume bila ya kuomba. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa utakapokumsifu mtume haimaanishi kwamba wewe unamsifu mtume, bali kinachodhihiri ni wewe kusifika na wewe kunyanyuka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakunyanyua, umenyanyua utajo wa mtume wake. Na ndipo ule mmoja akasema ma in madahtu Muhammadan biqasidati bal madahtu qasidati bi Muhammadin. Sallu ala alhabib. Sikumsifu mtume kwa kasida yangu. Nilipotunga kasida yangu, kila mmoja alivyoisikia akaanza kunipa pongezi, kasida yako nzuri, mashallah, umemsifu mtume vizuri. Mimi sikumsifu mtume, bali nimeisifu kasida yangu kwa kupitia sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashira alhadhirin, tupo katika kumtangaza mtume. Unapomsifu mtume ni kama kumsifu kiongozi. Anapokuja rais, kila anayeinuka, na nikisema rais sikusudiwa nchi, Na kusudia rais yoyote ambaye kwamba ima wa nchi, ima rais wa idara, ama rais wa jambo lolote, kila anayeinuka anamsifu yule rais. Kwani sote tunakubaliana kwamba yule ni nani? Ndugu zangu, nipo na watu mie. Sote tunakubaliana yule ni nani? Lakini anaponyanyuka mtu haingii kwenye maudhui moja kwa moja, hazungumzi moja kwa moja. Mheshimiwa, wewe ndio peke yako, wewe ndio ulofanya kadha, wewe ndio uloweza ukafanya hivi na hivi. Kuna dharura kumwambia yeye ndio alofanya na wakati yeye ndiye alofanya? Kuna dharura? Lakini lugha ile ni kumwambia yule rais, rais niangalie na mimi, rais pangu pakavu nataka mchuzi, rais hivi hivi hivi. Sasa ikiwa kwa rais tupo tayari kujidhalilisha na kumshiria kwamba nipige na mimi tochi, nimwirike na mimi, nipe na mimi nafasi, je, kwa Mtume Muhammad? Hatutaki urafiki na Mtume Muhammad? Hatutaki ukaribu na Mtume Muhammad? Hatutaki kushikana na Mtume Muhammad? Na Mtume Muhammad ameahidi yoyote atakaye kumtegemea basi atakuwa yeye ni mtetezi wake. Waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usdu fi ajamiha tajimi. Daa ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu Busiri alimsifu sana, akaendelea katika sifa akatuambia daa ila Allah. Huyu Mtume Muhammad amelingania kwa Mwenyezi Mungu, lakini falmustamsikuna bihi, wale wanaoshikamana na mtume wakawa wao saa yote ni Mtume Muhammad kwenye ulimi wao, kwa kumsifu, kwa kumswalia, kwa kumtaja, kwa kumfuata, kwa kumuiga nyendo zake. Mustamsikuna bihablin, hawa wameshikamana na kamba ghairi munfasimi, kamba isiyokatika. Pana umuhimu sana kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huwezi kunyanyuka na kufuata tu. Hata ukisikia kelele watu wote, ukisikia kelele uko ndani, utanyanyuka ufungue mlango. Ukifungua mlango ukaona watu wote wanakwenda upande mmoja, na wewe huwezi kuingia kwenye mkumbo ukafuata. Lazima mwanzo utafanya nini? Na utataka kujua kwa nini watu wote wanakwenda huku. Hata mtu akwambia na wewe twende, utamwambia la, mimi sendi. Kuna nini? Ah bwana, kuna kadha na kadha na kadha, ndipo utakwenda. Kwa hiyo huwezi kumfuata mtume tu mpaka umjue, haiwezekani. Unyanyuke tu, mimi nimemfuata mtume, umjue mtume ni nani. Na huwezi kumjua mtume ni nani ikiwa hatumtangazi. Ni lazima tumtangazeni mtume. Leo biashara zote ulimwenguni, hata biashara iliyokuwa ina thamani kubwa gani ama ina upana gani wa biashara yake, lakini wana kitu wanakiita i'lan, matangazo ya biashara. Wanatumia mabango, wanatumia ma advertisement, wanatumia ma siasa mbalimbali ili kusudi biashara yao itangae. Imefikia mpaka kofia. Naona mtu kavaa kofia lakini ina nembo. Ukiuliza ile nembo ya nini? Ah, ile nembo ni biashara fulani. Fulana zinaikuwa nembo biashara fulani. Nguo zinaikuwa nembo kuonesha kwamba ni biashara fulani. Basi hata leo ukiingia kwenye mitandao unataka kusikiza maudhui ama darsa ama chochote, kabla ya kujadili kile unachokitaka, mwanzo linatangulia tangazo. Kisha leo tunaambiwa hana haja mtume ya kutangazwa.
Naam, tusimtangaze mtume, bali tujitangaze sisi kupitia mtume sallallahu alayhi wasallam, ili watu wamjue. Ndugu zangu, leo watoto wadogo wanaweza kukutajia wale player wa timu fulani, wale 11, ni 11 wanaocheza mwanzo wale 11, akawataja bila kutetereka. Kuna fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, mpaka utathubutu kumuuliza, hivi hawa ulizaliwa nao? Na kama ndugu zake baba na mama vile anavyowataja. Lakini mtu yule yule ama mtoto yule yule ambayo yupo darasa la 5 madarasa, mwambie nitajie al-ashara, masahaba 10 walobashiriwa pepo. Masahaba ngapi? 10, si 11, 10 tu, mmoja msame, walobashiriwa pepo. Basi mtoto yule aweza pengine kwa kuwa anataka kujua, kwani kuna masahaba 10 wamebashiriwa pepo? Suala lile akarudisha kwako. Sikwambii muulize babake mtoto uone cha moto, atajikuna kuanzia kichwa mpaka mguu, hakupatikani jibu. Sasa kwa nini hawa wamejulikana? Yule mtoto alikalishwa akafundishwa kwamba kuna Messi, kuna sijui Figo, kuna Wengo, kuna Bandama, kuna nini. Ile alikaa akafundishwa, hajakaa, ila matangazo yanavyowatangaza wale player ndio imempa mtoto kuweza kuwajua, bali na sisi watu wazima tumewajua. Kuna baadhi ya watu mashallah, Mwenyezi Mungu amewajalia mpaka namba zao za simu wanazo, na ukiwauliza umepata kumpigia, mmejaribu lakini hapokei. Haya, akipokea utaongea naye nini? Na pengine mtu mwenyewe kizungu hajui, lugha anayotumia yule player yeye sio yake, hajui namna kuzungumza naye, lakini kwa mahaba anaona mimi ninapaka namba ya simu ya fulani. Mwingine anakuambia anajifakhiri, mimi nina picha mmepiga naye pamoja, kumbe ni picha kutengenezwa tu, lakini pia naona ndio picha ya fakhri ya kuweka kwenye profile yake. Haya ni nini? Ni mahaba ya kuonesha yeye namna gani anavyowapenda wale. Je, yeye kwa mtume ana nafasi gani? La, utamuuliza ndugu yangu, kwa siku unamswalia mtume mara ngapi? Sahaba mmoja akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, mimi napenda kila wakati niwe nakuswalia. Hivi unanipa mwongozo gani? Nikuswalie mara ngapi? Nikuswalie vipi? Je, nijalie wakati wangu wote kukuswalia wewe? Nijalie robo ya wakati wangu kwa siku, robo ya siku nzima mimi nakuswalia wewe? Mtume akamwambia fanya hilo, na ukizidisha ni kheri kwako. Yule akamwambia je, nusu siku? Mtume anamwambia fanya nusu siku kuniswalia mie, na ukizidisha ni kheri. Akamwambia basi mimi nitafanya siku kasorobo, robo tatu ya siku nitakuwa nakuswalia wewe. Mtume anamwambia fanya, na ukizidisha ni kheri. Akamwambia basi ya Rasulullah, mimi wakati wangu wote nitakuwa nipo katika kukuswalia wewe. Tusikilizeni faida. Mtume alimjibu nini yule mtu? Mtume amwambia idhan tukfa hammuk wa tughfar dhanbak, ukilifanya hilo la siku nzima kuniswalia, basi utaondolewa hamu zako, yale makero uliokuwa unayo na yale mambo uliokuwa unayataka utayapata, na yale mambo uliokuwa kikukera yataondolewa, na vile vile na dhambi zako utafutiwa. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtangaza utasababisha kujulikana. Akijulikanwa atapendwa, akipendwa atafuatwa, akifuatwa, faida ya Mtume akifuatwa itakuwa nini? Tusikizeni Qur'ani imetuambia nini? Qul In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Faida ya kumfuata mtume ni kupendwa na Mwenyezi Mungu. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu, mtume anasema nifuateni mimi, mkinifuata yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Mkipendwa na Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni dhambi zenu. Sasa maashira alhadhirin, tusimame imara katika kumtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusichukue na wala tusiondoke kwamba lazima kumtangaza ni kusoma maulid. Usisome maulid, so usisome sawa, lakini je, katika moyo wako kuna kitu kinakupita kwamba wewe unampenda mtume? Haijalishi kutosoma maulid, lakini je, moyo wako uko vipi na mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, kuna kitu gani, athari gani wewe umeweka kwenye screen yako ya simu, ukifungua tu inatokea. Siku hizi watu wanaika nini ile, mimi sijui sana, kuna michezo hii inaoneshwa kwenye Azam, sijui nani yule anaweka hivi bendera ya blue. Watu wengi kwenye simu kufungua bendera ya blue. Unajua Ridwan habari hizo, unapenda mambo haya. Wanasema mimi nampenda huyu, wakai sijui watu gani wale, ana dhati yake, simu yake kufungua tu bendera ya wale watu, na ni mchezo tu, weme acting, wamefanyisha, wame nini, mtu mpaka simu yake kaeka hiyo bendera ya watu wale, na anaona ni kitu ndio kipo kwenye roho yake, hakuweza kukibakisha ndani ya roho yake. Leo inakuwaje Mtume Muhammad umembakisha kwenye roho yako tu, huoneshi alama yoyote, mwezi alozaliwa huoneshi chochote kwa unampenda Mtume, kisha eti unampenda. Anaikula, huwezi kupata ladha ya kile anachokila. Kama una mtu anatafuna kitu, huwezi kujua ladha yake mpaka na ufanyeje ule ama akuoneshe. Wakati akila mathalan ni chungwa, akianza tu kulila kakunja uso, kisha akakuomba karibu bwana, utakubali? Lakini hii siku hizi watu wengi wanafanya chungwa linakuwa tamu, anafanya kunja uso, karibu bwana, waona kataa, kumbe tamu, yeye kafanya vile, wewe uone alama ya kile anachokionja, alama kaeka kwamba chungwa kali, wewe umemhukumu chungwa kali. Kwa hiyo na alama ya mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, onesha tukuone kweli wewe unamtangaza Mtume, kisha pinga unachotaka kupinga, lakini onesha alama. Tumtangazeni Mtume jamani. Leo tukiangalia hawa wenzetu wa upande wa pili, kila mmoja na kidani kinaning'inia kwenye shingo cha msalaba. Alama gani ile? Anaonesha nini? Anadhihirisha nini? Naam, kwamba yeye anampenda. Sawa, si tusivae vidani, si mila yetu. Mila yetu ni shiar. Shiar, tunaonesha shiar. Leo tunatoka tunakwenda kukaa kumswalia Mtume. Kuna vikao vya kumswalia Mtume, kuna vikao vya kumtangaza Mtume, kuna vikao vya kumsifu Mtume, kuna vikao vya kueleza sira na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyookoa umma. Wewe huhudhuri, hutaki kuhudhuria, basi onesha kwa namna nyingine, uonekane angalau na wewe una dalili ya kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maashira alhadhirin, aya niloianzia sikuitaja kabisa, lakini aya inatushiria laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wallahi, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika Mwenyezi Mungu ametuneemesha, Ametupa neema. Huyu Mtume Muhammad ni neema miongoni mwa neema. Je, neema kama hii tuifanyeje? Tuikalie kimya ama tuitangaze? Neema tuitangaze, na hakuna kuitangaza kuliko kwa kuzuri kama kushika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushikeni sunna za Bwana Mtume wasallam, tumsome Mtume alikuwa akiishi vipi, akiishi na mujitamaa vipi, akijipamba vipi, akichanganyikana na watu vipi. Mtume ilikuwa ni siku zote kwenye kikao, yeye utamuona ni mdogo kuliko wote na yeye ni mkubwa kuliko wote. Wewe kama mkubwa ukiwa kwenye kikao unakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa mpole, haikupatikana kusikia kumkera mtu kwa neno. Wewe unawakera watu kwa siku mara ngapi? Mpaka watu wakita kupita sehemu wanatizama, yupo fulani, yupo bwana, bora nizunguke kwa kule, maana nikipita ataniambia neno litanikera. Huu ndio Uislamu. Hii si kwa kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujilazimishe tumtangaze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muonekano wetu, kwa tabia zetu, kwa mawalid, kwa maulid, kwa kupeperusha bendera za Mtume, kwa kuandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kila lile ambalo kwamba utaona mimi nikilifanya nimemtangaza Mtume, fanya wala haraj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa washeni umeme.